Novemba 24 mwaka 2020, taarifa iliyofika mezani kwetu kutoka Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam inaeleza kwamba mahakama hiyo imewahukumu wakurugenzi wawili wa kampuni ya Uhuru One ambao ni Baraka Mtunga pamoja na Rajabu Katunda kwenda jela miaka 2 au kulipa faini ya shilingi milioni 3 na kutekeleza makubaliano ya kulipa shilingi milioni 267 na laki 6 ambayo ni hasara walioisababishia serikali baada ya kusambaza huduma za mawasiliano ya internet katika hifadhi ya taifa ya Saadani bila ya kulipa kodi na kuwa na kibali halali kutoka mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mkuu Kassian Matembele baada ya washtakiwa hao wote wawili kukiri na kukubali makosa yao mawili waliyoyatenda. Wamesomewa mashtaka yao na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon baada ya kuandika barua kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kukiri makosa na kukubali kulipa fedha zote walizosababishia serikali na kuanzia Disemba 13, 2019 hadi Septemba 28 mwaka 2020. Hakimu Matembele amesema mahakama bila ya kutilia shaka ushahidi wa kukiri makosa uliotolewa na watuhumiwa wote wawili mbele ya mahakama hiyo, wanapaswa kutaifishiwa mitambo yao yote iliyokuwa ikitumika kusambaza huduma ya internet kinyume cha sheria katika hifadhi ya taifa ya Saadani na maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Awali akisoma hati ya mashtaka ya watuhumiwa hao wawili, wakili wa serikali Wankyo Simon amesema kati ya Disemba 13, 2019 na Septemba 28 mwaka 2020 katika hifadhi ya taifa ya Saadani kijiji cha Kanjanjo, wilaya ya Bagamoyo na maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, washtakiwa hao walitumia mtandao bila ya kuwa na leseni kinyume cha sheria kwa kuendesha vifaa vya kielektroniki kwa ajili ya kusambaza internet ya bure Wi-Fi bila kuwa na leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano TCRA. Wakili Wankyo akisoma hati hiyo alionyesha vifaa na mitambo yote iliyokuwa ikitumiwa na wamiliki wa kampuni hiyo ya Uhuru One ambavyo vimetaifishwa vyote na serikali na washtakiwa kukiri vifaa hivyo ni mali yao waliokuwa wakitumia kusambaza mawasiliano hayo ya internet. Kwa upande wake, wakili wa utetezi Hajra Mungula aliomba mahakama kuwapunguzia adhabu wakurugenzi hao kwa kuwa wamekiri makosa kwa kuepuka kuisumbua mahakama na kukubali kulipa shilingi milioni 267 na mpaka sasa wamelipa shilingi milioni 200 na kutakiwa kumaliza fedha hizo ndani ya miezi 6 kulingana na hukumu iliyotolewa na hakimu Matembele. Kwa taarifa zaidi ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram unapata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.